Let God my Lord arise, let his enemies be scattered.
Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni wakati mwingine tena mzuri tunapoendelea na kipindi cha kujua ufalme wa rohoni, ufalme wa mbinguni, ama kuzijua siri za rohoni. Na anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu. Jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo, na kitabu ambacho tunakiangalia kama mwendelezo ama mlango unaoingilia ni kile kitabu cha Luka 8 ule mstari wa kwanza mpaka wa 10. Lakini mimi naomba kwa ajili ya muda na kwa ajili ya mafafanuzi, kwa sababu nilisoma pale mwanzoni, nataka nisome ule mstari wa 10 peke yake. Yesu akajibu akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Mungu Baba, niko mbele yako tena wakati huu pamoja na watoto wako. Ninakuja mbele zako kwa toba tena. Ninaomba utakaso wa roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Baba, ninaomba toba. Wewe peke yake ndiwe Mungu, wewe peke yake ndiwe Mwokozi. Asante kwa ajili ya fursa hii ambayo Bwana umetupa mimi pamoja na watoto wako kutafakari neno na kuomba. Na sasa Baba, ninaomba kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwenyewe, Roho Mtakatifu unisaidie kufafanua maneno haya kwa watoto wako, wapate kuyaelewa kwa wepesi kabisa. Utukufu uko kwako, na sisi pia tukuletee utukufu huo, e Bwana, toka katika mioyo yetu. Ninaomba yote haya katika jina la Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, katika kipindi kilichopita nimefafanua kwa habari ya hicho ambacho Yesu alisema. Alikuwa anapa mfano wa zile mbegu zilizoanguka kwenye mwamba, kwenye njia, kwenye miba na nyingine kwenye udongo mzuri. Halafu wanafunzi wake wakamuuliza kwamba alikuwa anamaanisha nini. Halafu Yesu akawaambia, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Nafikiri kwenye Mathayo 13 pia, Mathayo 13 mstari wa 11 pia amerudia neno hilo hilo. 13:11 anasema, akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaongelea nini? Alikuwa anaongelea kwamba ufalme wa mbinguni umekusudia hawa watu wajue haya mambo, na watu wengine hawajafunuliwa, hawawezi kufunuliwa. Na ndio maana unakuta mara nyingi hata tukiwa tunahubiri sisi wengine, mtu anauliza anasema, ah, hiyo ulikuwa unamaanisha nini? Unaona? Kwa hiyo kuna wengine ambao wanakuwa wepesi kujua na kuna wengine ambao wanakuwa wazito kujua. Sasa wapendwa wana wa Mungu, wapendwa wana wa Mungu, nilisema mwanzoni kwamba yako maelekezo ya kimbinguni ambayo Mungu anayaachilia na sisi tunapaswa tuyatii, tuyafuate. Kwa hiyo sadaka kubwa ambayo naweza nikaipeleka mbinguni mimi ni kumtii Mungu, ni kunyenyekea kwenye kile anachoniambia. Na ndio kitu ambacho ulimwengu wa roho unategemea. Matazamio ya ulimwengu wa roho kuhusu wanadamu, iwe upande wa Ibilisi, iwe upande wa Bwana Yesu, wanachokitaka kwetu ni utii. Sadaka kubwa ambao, yani utii manake Roho Mtakatifu akiniambia saizi ondoka nenda Dar es Salaam, anachotarajia niseme sawa Bwana. Sasa tatizo letu kubwa, mimi hapa Yesu akija kuniambia sasa ngoja nikueleze tatizo kubwa, nitaanza kuwaza mke wangu nitamwambiaje, nitaanza kuwaza bosi wangu nitamwambiaje. Sasa napomwaza bosi, napomwaza mke wangu, manake wao wamekuwa mabosi wangu na sio Mungu. Na hapo ndio Roho Mtakatifu anahuzunika sana. Unaona? Kwa mfano, hebu twende kwenye kile kitabu cha Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza ule mstari wa 38. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Kumbuka Mariamu alikuwa ameposwa, ametolewa mahari na mtu anaitwa Yusufu. Lakini malaika kaja akatumwa na Mungu. Hatumwoni Mariamu akisema ngoja nikamshirikishe mchumba wangu. Hatumwoni Mariamu akisema ngoja nimshirikishe baba yangu na mama yangu. Akakubali huku akijua yeye ameshachumbiwa.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nataka niwaeleze nyinyi watu wa Mungu. Katika sadaka ambazo ulimwengu wa roho unatarajia kutoka kwetu, ama kitu kitakachofanya ulimwengu wa roho uwe unatuangalia kwa upendeleo, ni unyenyekevu na utii. Basi maelekezo unayopewa na Roho Mtakatifu, hayo ni maelekezo nyeti. Roho Mtakatifu sasa hivi anaweza akakwambia, nataka mahusiano yako na mtu fulani, achana nayo. Unatakiwa useme ndio Bwana, ndio Bwana. Usianze kusema oh, unaelewa huyu sasa nikimwacha, nimekuwa nikimsaidia, nimekuwa nikimsomesha, nimekuwa nikimlipia ada ya chuo, nimekuwa nikimlipia chakula. Mungu hayuko kwenye hizo discussion, hayuko kwenye huo upuuzi. Huyo unayemsomesha, nani aliyemuumba? Ulimzaa wewe? Aliyemuumba ni Mungu mwenyewe, na yeye mwenyewe ndio anakuambia achana naye. Nani amekwambia kwamba ukiendelea naye ataendelea, yani kwamba wewe ukifa unafikiri kwamba hatasoma? Ukifa unafikiri hata kula chakula, ama unafikiri ukifa wewe na yeye atakufa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anataka kiwango cha utii cha hali ya juu. Hataki mambo ya compromise. Hakuna mambo ya mazungumzo. Akikwambia achana na huyo mtu, achana. Akikwambia inuka, toka, nenda mahali fulani, hama. Usianze kuwaza kuhusu mke. Usianze kuwaza kuhusu mke. Mwambie mimi naondoka. Mungu alimwambia Ibrahimu, toka katika nchi ya baba yako. Tena alipoambia toka ni pale ambapo walikuwa wamechimba kaburi la babake mzazi. Kulikuwa kuna kaburi pale la babake, alikufa babake Ibrahimu. Kulikuwa kuna wadogo zake. Ibrahimu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Kulikuwa kuna wadogo zake pia. Kwa hiyo ninachotaka uone ni kwamba Mungu anataka utii wa hali ya juu na ulimwengu wa roho. Hata Ibilisi akikwambia nenda kamuue mamako, unatakiwa uende kamuue. Nenda kamuue mtoto wako, unatakiwa uende kamuue. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahimu, nenda kanichinjie mtoto wako. Unatakiwa ukafanye hivyo. Ndio utii wa namna hiyo. Ndio utii wa namna hiyo. Kwa sasa hivi maagizo ya Mungu ni kwamba watu wote tumtii Yesu. Hakuna compromise, hakuna kubembelezana. Kubembelezana, tunabembelezana sisi katika wanadamu wetu, lakini hakuna ubembelezi. Unamtaka Yesu, mkubali, humtaki, kufa. Ndio hiyo. Kwa hiyo utii ni jambo la msingi. Kwa kila kitu tunachokifanya sisi wanadamu kinawekwa kumbukumbu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maombi yako unayoyaomba na sadaka zako unazozitoa zinawekewa kumbukumbu kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 20. Zaburi ya 20 ule mstari wa kwanza pale mpaka wa 4. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Azikumbuke, atakumbukaje kama hazipo? Kwa hiyo ina maana kwamba sadaka zako zinabaki kwenye memory, kwenye ulimwengu wa roho. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Zaburi ya 50. Nataka nikuonyeshe tu kwamba sadaka zako ziko mbele ya Mungu. Zaburi ya 50 ule mstari wa 7 pale mpaka ule mstari wa 15. Anasema hivi: sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Nilikuwa nataka uone huo mstari wa 8. Kafara zako ziko mbele zangu daima. Kwa hiyo sadaka uliyoitoa iko mbele za Mungu, inamkumbusha Mungu. Mungu anaiona, yani ni kama vile ukitoa sadaka anakupiga picha, anaweka picha kwenye ufalme wake, anaweka picha kwamba tarehe fulani mtoto wangu alitoa sadaka, tarehe fulani mtoto wangu alitoa sadaka, tarehe fulani mtoto wangu alitoa sadaka, tarehe fulani mtoto wangu alitoa sadaka ya shukrani, sadaka ya sifa, sadaka sijui ya agano, sadaka ya hivyo. Mungu anaweka kwenye jumba lake, anaweka memory ya kila jambo ambalo mwanadamu analifanya. Nataka uone hiyo, nataka uone hiyo. Sala zako na sadaka zako zinawekwa katika ulimwengu wa roho. Utakuwa unatembea hapa duniani, watu hawakujui, lakini ulimwengu wa roho unakujua. Utakuwa unatembea hapa duniani, wewe ni kibarua, wewe ni mtu wa kawaida, lakini ulimwengu wa roho unakutambua. Kwa lazima uelewe matendo unayoyatenda Mungu Baba anayaweka kwenye memory. Mungu kwa mfano kwenye Mhubiri sura ya 12, 14. Mhubiri 12, 14.
Anasema hivi, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema ama likiwa baya. Mungu ataleta kumbukumbu ya matendo na maneno yakiwa mema ama ni mabaya. Sasa hiyo kumbukumbu iweje ibaki? Kwa mfano, jambo ambalo mimi nimefanya nikiwa na miaka labda 20, itakuwaje libaki kwenye ulimwengu wa roho? Kwa nini inabaki? Nataka nikuonyeshe sasa ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Kwa nini jambo nililofanya, okay, uzinzi nilioufanya, mahusiano yangu na yule mwanamke nilipokuwa na miaka 20 nilipofanya, yanabakije kwenye ulimwengu wa roho? Kwa nini asibaki mambo mazuri tu kwa sababu Mungu ni mtakatifu? Kwa nini na mambo mabaya yabaki? Ehe, yanabakije? Jambo nikilifanya leo, unaelewa ulimwengu wa mwili umepewa muda, umepewa masaa 24, umepewa siku 7, umepewa miaka 12, miezi 12, umepewa miaka. Ulimwengu huu wa mwili tunaoishi una time, ulimwengu wa roho hauna time. Kwa hiyo jambo ambalo nilifanya wakati na miaka 20 kwenye ulimwengu wa roho bado inaonekana kama nimelifanya leo. Ndio tofauti. Na ngoja nikwambie, hutajua ninachokiongea saizi mpaka ufe. Ukifa, roho yako itakapotoka kwenye mwili, utakuja kugundua kwamba ulimwengu wa roho hauna muda, hakuna masaa, hakuna saa 1 mpaka saa 5 kwenye ulimwengu wa roho, hamna. Kwa hiyo masaa yako kwetu sisi na pia yamewekwa kwenye fikra zetu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho hakunaga masaa, yaani usije ukakaa ukafikiria kwamba kuna masaa. Kwa hiyo hata kama kitendo ulikifanya jana, kwenye ulimwengu wa roho bado kinaonekana umefanya leo. Kwa hiyo kwa sababu hakuna muda, kwa matendo yako yote yanaonekana ni halisi. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nataka uone. Nataka uone. Kwa sasa kwenye kwa mfano dhambi yangu niliyofanya nikiwa na miaka 20. Sasa hivi ngoja nikuonyeshe kwa nini. Kila tendo linalofanywa likiwa jema, wako malaika wanaotunza kumbukumbu. Ndio maana hata wale kwenye vitabu vya wafalme, Mambo ya Nyakati, utakuta wanasema hivi, mambo hayo yaliandikwa katika kitabu cha kumbukumbu cha wafalme wa Israeli. Mambo hayo yaliandikwa, walikuwepo watunza kumbukumbu. Hata sisi wenyewe sasa hivi tuna watu wa masijala, watu wa masijala wanaosomea mambo ya record. Kazi yao ni kutunza kumbukumbu ya taarifa zote zilizopo. Unaona? Kwa hiyo ulimwengu wa roho unatunza kumbukumbu ya mambo mema na mambo mabaya. Mungu Baba akiyataka atayakuta kwa Ibilisi. Kwa hiyo yako mapepo kabisa ambayo tarehe 20 wakati na miaka 20 yalikuwepo, yakanisikia nikiongea na huyu mwanamke ama huyo msichana, nikimtongoza kwamba mimi nakutaka, nataka uwe mpenzi wangu. Yakaweka kumbukumbu kabisa mpaka nilipoondoka na huyo msichana, tukaenda kwenye kile chumba tukafanya pale zinaa. Yanatunza kumbukumbu. Halafu hiyo kumbukumbu pia inachukuliwa na kila kitu. Shetani naye kwa upande wake anayahifadhi. Kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana, Ufunuo Yohana sura ya 17, Ufunuo Yohana sura ya 17 ule mstari wa 4. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Kwa huyu mwanamke naye amevalia vizuri kabisa, anapendeza. Hilo ni kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, ana kikombe cha dhahabu mkononi ambacho kimejawa na maneno yangu yote ya dhambi na matendo yangu yote ya dhambi. Na hayo matendo yanawekwa kwenye kikombe cha dhahabu. Kwa hiyo ninaweza nikazini na mwanamke hapa, ushahidi wote wa hili eneo unachukuliwa, na wa ile rangi ya hicho chumba unachukuliwa, na ushahidi wote wa maneno ninayosema mimi na anayosema huyo mwanamke, Na ushahidi wowote wa chochote kitakachonitoka mimi, kwa mfano kama jasho litanitoka, kila kitu kinachotoka kwenye hicho kitendo kinakusanywa. Sasa utaniambia mbona hicho kitendo kimefanyika kwenye mwili, inakuwaje kinaenda kwenye ulimwengu wa roho? Iko science ya kiroho ya kuchukua ushahidi. Hata damu ya Yesu ilimwagika Golgotha, lakini neno la Mungu linasema ile damu iko mbinguni, mahali patakatifu pa Mungu. Lakini kimwili tunaona ilimwagika chini ardhini na imepotea. Lakini ile damu kwenye ulimwengu wa roho ilishaenda. Yesu alimpelekea baba yake ile damu. Alimwambia yule mwanamke, alipofufuka tu alikutana na mwanamke mmoja. Yule mwanamke akataka kumgusa. Yesu akasema usiniguse, bado sijaenda kwa baba yangu. Kwa akapandisha kwa baba yake. Akapandisha kwa baba yake. Akampelekea damu afu akarudi tena. Kwa hiyo nataka uelewe, alimpelekea lile tendo alilolitenda kabla hajagusana na mwanadamu yoyote. Hakutakiwa kugusana na mwanadamu. Akampelekea baba yake. Kwa hiyo ninachotaka kusema na wewe sasa hivi ni kwamba matendo yetu yote, yani ngoja nikwambie, yani mambo yote tunayoyafanya sisi, mambo yote, hakuna kilicho siri katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Ibilisi naye ana wajumbe wake ambao kazi yao ni kukusanya dhambi za wanadamu. Kwa sababu bila dhambi yako wewe shetani hakuwezi. Kwa hiyo lazima awe na ushahidi kwamba tarehe fulani huyu mtu alienda kwa mganga, tarehe fulani huyu mtu na yako mapepo kama mashahidi ya kushindana. Na kwa hiyo shetani anaweza akakaa akasema, Mungu Baba, huyu mtu katika dhambi zake zote kuna dhambi hajatubia, kuna dhambi hajatubia. Ili kukuonyesha wewe kwamba dhambi ni kitu kibaya, usije ukafikiri kwamba ni nyepesi. Angalia kwenye Zekaria. Zekaria ile sura ya 3. Zekaria sura ya 3. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa 7. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na kukemee wewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na kukemee. Je, hiki si kinga kilichotoa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya wasimamao karibu. Lakini nilikuwa nataka uone ule mstari wa kwanza asema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee wewe shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na kukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Lakini wakati malaika anaongea maneno hayo, shetani hakuondoka. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Kwa hiyo kilichokuwa kinamfanya shetani asimame pale ni uchafu wa nguo. Kwa hiyo huwezi kumwambia shetani ondoka. Hawezi kuondoka kwa sababu ana uhalali kwenye zile nguo. Ule uchafu ulioko kwenye nguo ndio ushahidi. Unaona? Kwa hiyo ili kumuondoa shetani ni lazima kwanza aondoe yale mavazi. Na akawaambia malaika, akawaambia wale watu waliokuwa around na Yoshua, akaambia muondoeni hizo nguo chafu. Basi wakamvua nguo. Yeye mwenyewe Yoshua labda alikuwa anajiona yuko sawa, lakini wenzake wakimwangalia wanaona huyu mtu ana kasoro. Ndio hiyo unaweza kukuta waumini wanaweza kuwa wanamuona mchungaji kabisa anakosea, lakini mchungaji kwa sababu yeye ana nafasi ya uchungaji anaona. Ngoja nirudie tena. Na nataka hapo nisikize vizuri. Angalia hiki. Anasema hivi mstari wa 3, basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Inaonekana ilikuwa ni wakati wa ibada, alikuwa anamwabudu Mungu, lakini nguo zake chafu. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake, wale waliosimama mbele yake anaowahubiria akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Anawaambia waumini, muombeeni huyo mchungaji wenu, muombeeni huyo mchungaji wenu. Kisha akamwambia yeye, akamwambia Yoshua, tazama nimekuondolea uovu wako. Kwa hiyo huyu malaika aliwaambia waumini, muombeeni mchungaji wenu. Ndio hiyo, mvueni nguo zenye uchafu. Sasa fikiria waumini wako kule, mimi niko hapa nahubiri, halafu waumini wanakuja kwangu wananishambulia, wananivua nguo zangu chafu. Wananivua nguo zangu, yani tuseme majoho ya kihuduma, majoho ya kihuduma, wananivua nguo zote.
Halafu malaika anasema nitakuvika mavazi mazuri. Kwa ndio hiyo wanawaambia waumini wengi kwamba jamani, ombeeni wachungaji wenu. Ni vibaya sana kufikiria mchungaji ama kuanza kumlaumu wakati ameanza kukosea. Muombee mtume wako. Nilikuwa naangalia baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wanaporomoka sasa hivi. Nilikuwa waumini wao, unaelewa tatizo moja la waumini ambalo nataka waumini na nyinyi pia mjue na kila mmoja wetu ajue. Ngoja nikuonyeshe kitu. Wewe kuonyesha kitu kwenye Biblia. Agano la Kale ni zuri sana kufundishia watu waelewe kanuni. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ngoja nikuonyeshe kitu. Mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Musa, nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanaye pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Haruni na Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari wana wa Haruni. Huo mstari wa kwanza maana yake, na wewe Musa, kwa sababu umekuwa unatumika mbele yangu, sasa nataka uanze kunitumikia wewe pamoja na Haruni, na Haruni chukua na watoto wake, mtaanza kunitumikia kwa pamoja. Lakini anaposema umlete karibu nami, manake umfanyie huduma ama muombee katika maombi yako, muombee kwamba Haruni awe kuhani, muombee kwamba atumike kwa ajili pamoja nawe. Ndio mstari wa kwanza. Mstari wa pili, nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Kwa hiyo manake utamtengenezea nguo. Nguo zinawakilisha huduma, nguo zinawakilisha huduma ama wajibu. Mstari wa tatu, nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima, ni wajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa, anitumikie katika kazi ya ukuhani. Kwa nini Mungu amwambie Musa pamoja na watu wengine wamshonee nguo? Kwa nini watu wengine wahusike? Kwa sababu atakuwa anawahudumia hao watu, kwa sababu atakuwa ni mfanyakazi wao hao watu kwa niaba ya Mungu na kwa niaba ya watu. Kwa ndio maana watu walihusishwa. Ndio Mungu anaambia kwamba sasa hapa ningekuweza kusomea mstari huu ningesema hivi, anaposema nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima ni wajaza na roho ya hekima wamfanyie Haruni mavazi, mimi ningesema utawaambia watu wote ni wajaza na roho ya hekima wamuombee Haruni ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani. Kwa ndio watumishi watu mbalimbali, waumini walioko kwenye makanisa, ni wajibu wao kuombea wachungaji wao, kuombea mitume, kuombea manabii, kuombea wainjilisti, kuombea waalimu, kuombea wachungaji. Ni wajibu wa kila muumini. Ndio maana Mungu hapa aliweka wajibu kwamba hawa watu wote wamshonee nguo. Wanataka uone hicho. Kwa hiyo Ibilisi ana uwezo wa kutunza kumbukumbu, na ndio maana aliweza kusimama kushindana na Yoshua mtumishi wa Mungu. Sasa chukulia Yoshua hamuoni Ibilisi. Kwa mfano kama mimi nimesimama hapa hapa, siwezi kuona kama yuko shetani ambaye ana kumbukumbu ya dhambi zangu zote anazo, na mbele yangu yuko malaika. Malaika ni nini? Ni fursa ya kiungu mbele zangu, lakini hapa pembeni kuna kikwazo, na hiki kikwazo, yani kwa mfano sasa hivi nikipaka kinyesi hapa, sasa hivi sina nzi, hamna nzi kabisa, lakini nikienda kuchukua kinyesi ama nikituma mtu akanichukulia kinyesi akanipaka hapa kwenye nguo, akanipaka upande huu wa kulia, nzi watakuja upande wa kulia, hawatakuja upande wa kushoto. Nzi ni mapepo. Kwa hiyo kama nimezini na mwanamke na huyu mwanamke aliwahi kuzini na wanaume wengine, sasa sikiliza, sikiliza kinachotokea, sikiliza. Watu wengi hawaelewi ubaya wa dhambi ya zinaa. Zinaa ni mbaya sana. Ngoja nifafanue hiki kitu, mtakielewa tu. Na watu wengi kuchomoka hapo inakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Uelewa wao kwenye ulimwengu wa roho wa nini kinachofanyika hawajui. Kwa mfano, mimi nikikutana na mwanamke ambaye huyu mwanamke amewahi kuwa na mahusiano na mtu mwingine, yani ningeweza kuchora kwamba huyu mwanamke amewahi kuwa na mwanaume fulani na huyu mwanaume amewahi kuwa na mwanamke mwingine. Sasa chukulia, yani ambapo hatujafanya ngono tunakuwa kama namna hii, mlango umefunga. Napofanya ngono na huyu mwanamke ni kama nimefungua mlango kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu. Kwa hiyo mapepo ya wanaume wote waliowahi kutembea na huyu mwanamke yatapita kwenye huu mlango, yataingia kwangu. Kwa hiyo kama huyu mwanamke aliwahi kutembea na mwanamume mwenye roho ya madeni, mimi nakuwa nimefungua mlango, Kwa hiyo na yule mwanamke alifungua kwa yule mwanaume mwenye madeni. Kwa hiyo yale mapepo ya madeni kutoka kwa yule mwanaume yakapita kwa mwanamke, yanapita kwangu. Na wakati mwingine ninaweza nikarithi hata ugonjwa wa kisukari hata kama kwa baba na mama haupo. Kwa hiyo kama yule mwanamke alitembea na mwanaume mwenye ugonjwa wa kisukari, lile pepo kwa nguvu, sasa ngoja nikueleze, kwa nguvu ya dhambi linaweza likajilazimisha kuingia, lile pepo la kisukari litaingia kwa huyu mwanamke, halafu baadaye litakuja litaingia kwangu. Kwa baadaye mimi naanza kuwa na kisukari, lakini ukiangalia upande wa baba hamna kisukari, upande wa mama hamna kisukari. Kama ambavyo tunaambukizana magonjwa ya zinaa, kadhalika na mapepo yanakuwa hivyo. Sasa yale mapepo yanakuja sasa, mpaka kuja kujua inachukua muda. Inachukua muda. Yaani wapendwa, ngoja niwaeleze kitu ambacho Mungu Baba aliniambia. Ibilisi ni mkatili sana. Yaani hakuna chembe ya upendo kwa Ibilisi. Hakuna chembe. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa unafanya jambo la dhambi hapa ukachukulia simple, lakini linaweza likakukwamisha miaka 40. Yale yote ambayo Mungu alikuwa amekusudia akupe, anashindwa kukupa kwa sababu vigezo na masharti kuzingatiwa. Ibilisi anasema utampaje? Ana dhambi na dhambi yake hii hapa, ninao kwenye kikombe cha dhahabu hii hapa. Na Mungu akiangalia ni kweli ulifanya dhambi. Kwa hiyo inabidi Yesu naye aje na kikombe chake cha damu yake, aje aseme kwamba nilimfia Christian na mimi na kikombe cha damu yangu hii hapa. Baba Christian aachiwe. Kwa nini? Ngoja niwaambie, tunapozungumzia Mungu Baba hana upendeleo. Hawezi kumpendelea shetani, hawezi kutupendelea sisi. Na ndio maana inabidi tujifiche ndani ya Yesu, tujifiche kwenye mgongo wa Yesu. Lazima uelewe hizo kanuni za kiroho. Na ndio maana dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya, inatunzwa. Wewe utasahau. Ni rahisi sana kusahau magirlfriend wako wote uliotembea nao, maboyfriend wako wote uliotembea nao. Ni rahisi kusahau. Ni rahisi kusahau hata ushahidi wa maneno uliyozungumza, kwa sababu ukizungumza unasahau kama umezungumza. Lakini ni vigumu sana ulimwengu wa roho kusahau. Ni vigumu, kwa sababu anatunza rekodi kwa usahihi ili wapate kuzitumia hizo rekodi kukupa uhalali wewe. Kwa hiyo nataka uelewe, Yesu ni tendo la Mungu la ulimwengu wa roho kuharibu kazi zote ya shetani. Shetani naye ameruhusiwa na Mungu kama Yesu alivyoruhusiwa. Kwa hiyo wanapigana kwenye uwanja ambao ni mwanadamu. Mwanadamu ndio uwanja wa mapigano. Kila mmoja anavuta upande wake, shetani anavuta upande wake na Yesu anavuta upande wake. Lakini sasa na wewe pia unao moyo unaoweza kuamua kwamba katika huu mpambano ngoja niende upande wa Yesu. Lakini unapoenda upande wa Yesu, shetani naye ameshika mkono huko. Yesu anasema achia, anasema siachii. Nimekuwa nikikemea mapepo. Unakuta unakemea pepo kabisa. Mtu amekuja kwako anasema mtumishi, mimi na pepo. Unaanza kusema pepo toka, anasema sitoki. Toka sitoki. Toka sitoki. Na kwa hiyo usifikiri kwamba mapambano ni rahisi. Kwa hiyo huku shetani amenishikilia mkono na huku Yesu amenishikilia mkono. Wote wanavuta. Kwa hiyo mimi nafika mahali inabidi nimwangalie Yesu, nimwangalie Yesu, nimwangalie Yesu kama ni kushoto au kulia. Shetani yuko kushoto, Yesu yuko kulia. Namwangalia Yesu, namwangalia Yesu, namwangalia Yesu, namwangalia Yesu. Kwa hiyo mimi moyo wangu unaposhirikiana na Yesu, nguvu za shetani zinaanza kuisha, baadaye mkono wangu anauachia, anauachia, baadaye naondoka. Nataka uelewe hiyo. Kwa hiyo shetani anasema nina ushahidi wake, tarehe 20 alifanya hivi, tarehe 25 alifanya hivi, tarehe 30 alifanya hivi, tarehe nani. Na Yesu anasema na mimi ninayo damu niliyoimwaga kwa ajili yake. Achia kwa jina langu nasema, na kwa damu yangu naamuru, achia, mwachie, mwachie, mwachie. Hakutaki, hakutaki. Shetani ni king'ang'anizi. Kwa hiyo usifikiri kwamba ni kazi ndogo inayofanyika. Kwa hiyo lazima uelewe ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Na kwa hiyo unapohama namna hiyo, unapohama, nataka nikueleze kitu kimoja. Kama ulikaa na shetani miaka 10 akawa anakupa chakula chake, usifikiri kwamba moyo wako hata kama umehamia kwa Yesu utasahau mambo ya uliokuwa unafanyiwa kule. Kwa hiyo ni lazima utie nia ndani ya moyo wako. Moyo wako ni eneo lingine nyeti kwenye ulimwengu wa roho. Nitafafanua katika kipindi kinachokuja. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nakushukuru wewe. Wewe ni mwamba, wewe ni Mwokozi, wewe ni uzima, wewe ni furaha yetu. Baba, nakuja mbele zako, sisi wanadamu tunakuhitaji sana. Najua kabisa tuko wanyonge katika fikra, tuko wanyonge katika kujua mambo ya rohoni. Lakini Baba, kwa sababu wewe ni mkuu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uwezo, ninaomba utusaidie Bwana kwa Roho wako Mtakatifu kutufungua katika kamba zote za uonevu, kutuondoa katika Kila fursa ambayo ibilisi anaitumia kutuvuruga kwa sababu ya dhambi. Baba, nakuja mbele zako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Umejipambanua kabisa kwamba wewe ni mtakatifu, tena unakaa mahali patakatifu, na unasema kwamba unataka ukae na mtu aliye mnyenyekevu, aliye na roho iliyopondeka na moyo uliopondeka. Unakaa katika mlima wa juu kabisa na watakatifu wako. Baba, ninaomba na sisi tunataka tukae pamoja na wewe. Baba, ninaomba utusamehe. Mioyo yetu ni minyonge, mioyo yetu ni minyonge sana. Hatujui mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini Baba utusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwenyewe. Ninaomba utuongoze e Bwana, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru, amen. Ubarikiwe na Bwana.
Let God, my Lord, arise. Let his enemies be scattered. As smoke is blown away by the wind, you blow them away.